If your mind is not changed, you can never attract anything good to you, towards yourself. Unajua mind is a force. Na ndio sababu ni muhimu sana uzingatie ni mambo yapi ambayo unawaza the last 5 minutes before ulale.
Sema tena hiyo. Hii ni nuru, hii ni nuru. By the way, uncompromised undiluted gospel. Sikia.
Zile dakika zako za mwisho 5 kabla hujalala, zingatia yale maneno ambayo unawaza juu yake, una think before ulale.
Yes.
Wewe unalala tu kama unasikia katitu, dakika 5 umeweka, unasikia tu kengele imepigwa kwa masikio kiti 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 kiti. Alafu ukishafika usiku unatarajia uanze kuwa na heavenly vision.
Oh. No.
Aki alai. Aki angai uongo. Huwezi. Because wakati unalala, your subconscious mind inaendeanga the last images ambazo ulivuta kwa mind yako ukaiweka. Yafaa ujue hivyo. Inachukua hizo image, inazipeleka kwa factory, ina manufacture, inakuletea product. Ukichukua miwa uingize kwa kiwanda cha sukari, inakutolea sukari. Ukichukua majani chai leaves uweke ndani ya factory, inakupatia tea leaves.
Yes. Ndio.
Ukichukua mahindi uingize kwa posho mill, unapata unga.
Inakupatia unga.
Sasa wewe kile kitu unajaza katika mind yako the next 5 minutes before ulale, ukienda kulala, hiyo subconscious mind yako inachukua hizo information.
Yes.
Ujai ongea kitu ama ukapiga story, alafu ulipoenda kulala tena the same thing ikakuwa ni kama ina repeat, ina repeat, inajiengrave.
Yes.
Now think about this. Philippians 4:8. Hebu tusome Philippians 4:8. Hii tusome.
Tusome. Philippians 4:8.
Yes.
Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue in virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things.
Yes. Meditate on which one?
These good things.
Which those things, good things?
They are noble, just, pure, lovely, good report.
Imagine thinking, meditating about those things. Unawaza mpaka zile declaration ulikuwa nazo pale KCP, KPBZU. Unaanza kuwaza mafundisho ambayo umesikia hapa kwa mazungumzo na mchungaji. You think about them, you think about them. This is the Bible. Think about them mpaka usingizi ukupeleke ukiwaza vile ambavyo wana wa Israeli watu wawili walitoka kule, Yoshua na Caleb, mind yao imechange, wakaona vile ambavyo wanachukua hiyo nchi. You think about them mpaka unalala ukiwa unawaza vile ambavyo wale wajamaa walikuja na wakati.
Yes.
Nini nitakuzuia kuanza kuota ndoto za kupossess?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ukishaota ndoto za kupossess, when you wake up in the morning, what do you do?
Ni kweli.
You declare. Now start making declaration now.
Yes.